Rais William Ruto leo asubuhi aliongoza kikao cha pili cha baraza la mawaziri katika ikulu ya Nairobi. Kikao hicho kikiwahusisha mawaziri wa serikali ya Jubilee wakiwemo Peter Munya, Najib Balala, Amina Mohamed, George Magoha, Mutahi Kagwe, Ukur Yatani, Margaret Kobia, Fred Matiang'i na wengineo ambao watasalia afisini kabla waliopendekezwa na Ruto kupigwa msasa na bunge.
Father, we invite you into the deliberations of this cabinet. We pray, Heavenly Father, for your wisdom.
Mkutano wa baraza la mawaziri ukiondoa marufuku ya mahindi ya kukuzwa kwa njia ya teknolojia maarufu GMOs. Mimea ya GMO ilipigwa marufuku Novemba mwaka 2012, Ruto akisema wakulima wako huru kukuza mahindi ya GMO na kuagiza mahindi hiyo nje ya nchi. Mbali na mahindi, serikali imetangaza kuidhinishwa kwa kilimo cha pamba kwa teknolojia ya uhandisi jeni GMO. Katika ziara yake ya Homa Bay Jumapili, Rais Ruto aliangazia kilimo cha pamba katika eneo la Nyanza, akisema serikali yake itazingatia kilimo hicho kuwapa faida bora wakulima wa eneo hilo.
Tukakubaliana na nyinyi mambo ya uvuvi, tukakubaliana na nyinyi mambo ya housing, tukakubaliana na nyinyi mambo ya maji, tukakubaliana na nyinyi mambo ya cotton, tukakubaliana na nyinyi mambo ya uchumi. Mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango, nitaomba Mungu anisaidie nitekeleze.
Kuhusu masuala ya elimu, Ruto aliongoza baraza la mawaziri kukaribisha kalenda ya kawaida ya masomo kuanzia Januari mwaka ujao, Ruto akisema janga la korona liliathiri vikali kalenda ya masomo, hali ya kawaida ikirejelea mwaka ujao. Magoha naye akitoa taarifa kwa baraza la mawaziri kuhusu maandalizi ya mitihani ya kitaifa ya darasa la 6, darasa la 8 na kidato cha 4 inayotarajiwa kufanyika kuanzia Novemba 28 hadi Disemba 23 mwaka huu. Giverson Maina, K24, Nairobi.